Kuwa na malengo ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya mtu unapotamani kulifikia jambo fulani. Hivyo lazima uangalie na uweke taratibu namna gani utaweza kulifikia jambo hilo. Na hata kama ni mwanafunzi na malengo ya kufaulu, huyu mwanafunzi ataweka jitihada, aangalie sasa nifanyeje, nifanye vipi, wapi ambapo na sijapajua vizuri na ili niweze kufanya vizuri zaidi. Lakini pia unapotaka kufanya jambo fulani, iwe ni katika biashara, hata unapoingia kazini lazima kuwa na lengo kwamba nitafanya kitu hiki, nitafanya kitu hiki ili niweze kukamilisha lile jambo ambalo ninatakiwa nifanye. Vivyo hivyo hata katika maisha yetu ya Ukristo tuna malengo. Mtu anaweza kujiuliza, na malengo gani huyu? Basi ni malengo, kila mtu anatakiwa kuwa na malengo, mwingine ameweka malengo. Na malengo, lengo letu moja zaidi kubwa kuliko yote ni kuweza kufikia ufalme wa mbinguni. Basi ni kushukuru wewe ambaye umeweza kusikiliza ujumbe huu ambao ninakwenda kushiriki pamoja na wewe, na namshukuru Mungu kwa neema hiyo na kibali. Lengo ni kitu ambacho mtu anaweka akiwa na tamani kuweza kulifanikisha jambo fulani katika maisha yake. Lakini pia katika maisha ya kiroho tunalo lengo kuu ambalo ni kuweza kufikia ufalme wa mbinguni. Kwa kuna namna ambavyo tutaweka jitihada kuhakikisha kwamba unafika huko ambako unatamani kufika, yaani kufikia ufalme wa mbinguni. Na ni kila mtu anatamani, kila mtu anatamani, yule ambaye amemjua Kristo, yule ambaye ametambua ni kwa nini anaishi hapa duniani, lakini anatambua ni wapi anapoelekea mwisho wa siku anapotoka hapa duniani. Hivyo lengo inakuwa ni kitu cha muhimu sana. Kwa jinsi hiyo, mimi nipende kushiriki na wewe kwa namna ambavyo tunatakiwa kukaza mwendo, kukaza mwendo kuweza kufikia malengo yetu, au zaidi ya yote kufikia lile lengo kuu ambalo ni kuweza kufikia ufalme wa mbinguni, kuweza kupata ile tuzo ya uzima wa milele. Na katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 12 mpaka mstari wa 14, neno la Mungu linasema, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Yesu Kristo. Ndugu, sidhani nafsi yangu nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo nifikie tuzo ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Amina. Ni kitabu ambacho tunaona neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Wafilipi, Wafilipi sura ya 3, Wafilipi sura ya 3 mstari wa 12 na mpaka mstari wa 14, kwa habari ya kufikia lile lengo, kukaza mwendo na kuweza kufikia ufalme wa mbinguni. Na ni kitabu ambacho Paulo aliweza kuandika barua ikiwa inaelekea kwa Filipi na kuweza kuwakumbusha kwa habari ya ule mwendo. Kwa hiyo Paulo anasema sio kwamba amekwisha kufika au amekwisha kuwa mkamilifu, pamoja na mambo yote ya huduma ambayo Paulo aliyafanya, kuhakikisha kwamba watu wanamfahamu huyu Kristo ambaye alimtoa katika uharibifu, katika mauaji aliyokuwa akiyafanya, akamkomboa. Na huyu Paulo akawa mtumishi mzuri kabisa, na ameandika barua nyingi sana katika Agano Jipya. Anasema sio kwamba amekwisha kufika au amekwisha kuwa mkamilifu, hapana, anakaza mwendo apate kule kulishika lile kwa ajili yake ameshikwa na Kristo Yesu. Ameshikwa na Kristo Yesu. Lipi? Kuna jambo ambalo katika hilo Bwana wetu Yesu Kristo alimuita kuweza kulifanya. Na katika hilo sio kwamba amefika, wala sema ndugu, sijidhani nafsi yangu nimekwisha kushika. Hata ile nafsi yake anasema sijidhani kwamba nimekwisha kushika lile ambalo aliitwa nalo katika Kristo, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo ya nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, nakaza mwendo. Neno analolitenda anakaza mwendo. Sio kwamba amekwisha kufika, sio kwamba amekwisha kuwa mkamilifu, lakini anakaza mwendo. Neno analolitenda anasema sio ninakaza nini? Mwendo. Anakaza mwendo kwenda wapi? Aweze kuifikia ile tuzo ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Ametumika ndio, anamtumikia ndio Mungu ndio, anafanya, anapelekea watu ujumbe, watu wanafunguliwa, anapitia mateso, anapitia vyote hivyo anapitia, lakini lengo lake ni nini? Aweze kupata ile tuzo la mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Ameitwa, hajaitwa tu kuhubiri neno la Mungu, kuwafundisha watu kwa habari ya Kristo, mwisho wa siku akaishia kuzimu au mwisho wa siku akaangamia. Hapana. Lengo ni mwisho wa siku aweze kufikia ule uzima wa milele, aweze kufikia ule ufalme wa mbinguni, aweze kufurahi pamoja na Kristo. Ndio mwito mkuu. Ndio mwito mkuu kwamba tumoja kwamba tunamtumikia Mungu wetu, moja kwamba nampenda Mungu wetu, lakini aweze kufikia ule ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo anasema natenda neno moja tu katika yote, yawe ni ya kuhubiri, katika yote yawe ni ya kutenda yaliyo mema, yawe ni ya kuwajali maskini, lakini kuna neno ambalo analitenda, anakaza mwendo. Paulo anakaza mwendo ili aweze kufanyaje? Kufikia ile tuzo ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Huyu ni Paulo ambaye tuna historia yake kabla ya kuokoka. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni muuaji. Anaua hasa wale wa Kristo ambao walimpenda Mungu. Walikuwa wanauliwa kwa sababu tu ya Kristo, kwa sababu tu ya kumtumikia huyo Kristo. Lakini anasema nikiyasahau ya nyuma. Ni kwa nini? Yaliyo nyuma ya kwake yalikuwa ni mabaya mno. Yalikuwa ni mauaji, anaua. Yalikuwa ni mateso, anatesa watoto wa Mungu. Anatesa watoto wa Mungu. Anawafanya wanakuwa na hofu katika utumishi wa Mungu. Wengine wamkini waliacha kabisa kutumika. Lakini hayo yote anasema nikiyasahau yaliyo ya nyuma. Haya yote angeyakumbuka asingeweza kukaza huo mwendo. Haya yote angeyakumbuka asingeweza kusema sasa anamtafuta huyo Kristo. Yangemvunja moyo, yangemtia hofu. Kwa maana yeye mwenyewe baada ya nasahau yale yaliyo nyuma, ila anaangalia yaliyo mbele. Ya mbele yapi? Yale ambayo yatamwezesha kuweza kufikia ufalme wa mbinguni. Mimi na wewe tukimwangalia Paulo hapa, tunaona kwamba mimi na wewe tuko katika safari, lakini safari hii na sisi tunafanya nini? Tunatakiwa mwisho wa siku tufikie ule uzima wa milele, tukapokea ile tuzo la mwito mkuu. Tuende kuweza kufikia ule ufalme wa mbinguni. Tuyasahau yale yaliyo nyuma, haijalishi nyuma ulifanya nini, haijalishi maisha ya nyuma yalikuwa mabaya kiasi gani. Nachokiangalia ule mwito ambao Bwana wangu Yesu Kristo ambaye amekukomboa, amekuokoa katika ule uharibifu, katika ile shimo ambalo yamkini lilikuwa likuangamize, kakutoa huko katika hilo shimo, kakutoa, kakupeleka katika kumtafuta, kumjua yeye, kakukomboa. Kwa hiyo ni kwamba sio kwamba kuitwa tu huko tayari tumekuwa kikamilifu au tumekwisha kufika huko tunakoelekea. Hapana, tunakaza mwendo. Lazima tukaze mwendo, lazima tutie bidii. Maana Wakorinto wa kwanza sura 9 mstari wa 24 neno la Mungu linasema, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo ili wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hao ni mfano wale watu ambao wanashindana katika mashindano. Na ndivyo ilivyo katika ufalme wa mbinguni. Unaposema ninamtumikia huyu Kristo, ninampenda huyu Kristo, nimeokoka, ninampenda huyu Mungu wa milele mfalme ambaye amenikomboa, ambaye ameniita katika Katika kumtafuta na kumjua yeye na kufikia ufalme wa mbinguni, niko katika vita, nipo katika mashindano, lakini hayo mashindano lazima nishinde, au mashindano lazima nishinde. Na kuna vitu yule ni mfano mwanariadha anaposema mimi ni mwanariadha, ninaingia katika tasnia ya riadha, au huyu anayecheza mpira kwamba mimi nipo ni mchezaji wa mpira, uwe ni wa miguu ni wa mikono. Kuna gharama ambazo wanalipa, kuna gharama ambazo wanatakiwa wafanye, kuna vyakula wanatakiwa wajinyime, kuna mazoezi wanatakiwa yafanye, kuna mambo ambayo ni sehemu ya mwongozo ya masharti ambayo yanawafanya kufikia lile lengo la kuwa washindi katika zile, iwe ni katika mbio, iwe ni katika michezo. Kuna vitu ambavyo ni masharti na ni mwongozo pia wa kuwasaidia wao kufikia katika lengo. Katika ufalme wa mbinguni tunaposema tunamfuata huyu Bwana wetu Yesu Kristo, tunataka kufikia ufalme wa mbinguni, ndilo lengo, tuweze kufikia ufalme wa mbinguni. Kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye, maisha ambayo tunatakiwa tuyaishi ili tuweze kufikia ufalme wa mbinguni. Kuna matendo ambayo tunatakiwa tuyafanye na kuna matendo ambayo tunatakiwa tuyaache ili tuweze kufikia ufalme wa mbinguni. Tunakaza mwendo, haijalishi kuna miiba, haijalishi kuna changamoto, haijalishi kuna nini kiko mbele yetu, lakini kinachotakiwa ni kukaza mwendo, kuweza kupita hivyo vishawishi, kuweza kupita hayo majaribu, hiyo vishawishi vya aina mbalimbali. Ili tuweze kufikia ufalme wa mbinguni, lazima tukaze mwendo, lazima tuhakikishe kwamba tunayaacha yale ambayo hakutakiwa, hayatakiwi, ambayo katika hayo tukiyafanya na tuzuia, lazima tuyaache, lazima tushindane nayo, lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa imara katika kuushinda huu ulimwengu, kuyashinda yale yaliyo mabaya, kuyashinda yale ambayo ni vizuizi vya kutufanya kufikia lile lengo ambalo tunatakiwa kufikia. Kama ni ufalme wa mbinguni unatutaka tufanye hivi, tufanye hivi, basi tunakaza mwendo, unatutaka tutende yaliyo mema, unatutaka tuwe watu wa upendo, unatutaka tuwe watu watii katika Mungu, katika kumcha Bwana. Inatutaka kuenenda katika maisha ya utakatifu. Ni mambo ambayo natakiwa nitambue ni vitu gani ambavyo vinasaidia kuishi, kutembea katika huo utakatifu, kuweza kukaza mwendo. Na mimi nalishika lile lililo moja, asema Paulo, ni kukaza mwendo. Ninakaza mwendo, naelekea wapi? Ninaelekea katika kuifikia ile tuzo ya thawabu ya mwito wa Mungu katika Kristo Yesu. Nimeitwa, sijaitwa nicheze, nimeitwa niufikie ufalme wa mbinguni. Nafika vipi? Ndio lengo ambalo natakiwa niliangalie. Naenda katika kuelekea ufalme wa mbinguni, natakiwa nifanye nini niweze kufikia ufalme wa mbinguni? Niishi maisha namna hii niweze kufikia ufalme wa mbinguni. Mimi na wewe ni wakati wa kukaza mwendo, kupiga mbio kama tuko katika yale mashindano ya kuelekea katika ufalme wa mbinguni, basi kuyaacha yale yaliyo maovu, kuacha yale ambayo yanatuzuia, kuacha dhambi ambazo zinatuzonga, zinatuzuia, kushindana, kuhakikisha kwamba tunaishinda dhambi. Unaishinda ile dhambi ambayo imekuwa ni kizuizi mbele yako, haijalishi ni dhambi aina gani, kwa sababu tu niko katika mashindano, mwisho wa siku ya kupasa kuwa mshindi, ya kupasa kuibuka mshindi, kuishinda hiyo dhambi, iwe ni dhambi ya uongo ya kupasa kuishinda, iwe ni dhambi ya namna yote ile ya kupasa kuishinda, kwa sababu tu natakiwa kufikia lile lengo, natakiwa mwisho wa siku kupata tuzo, kupokea tuzo ile ambayo ninaitafuta, ile thawabu yake mwito ule mkubwa Bwana wangu Yesu Kristo, ambao Mungu wetu mtakatifu kupitia Yesu Kristo natakiwa tuweze kufika huko, tuweze kufurahi pamoja naye, kuweza kufurahi pamoja na malaika, kuweza kufurahi kwamba sisi ni washindi na tumeishinda vita na tunapokea tuzo ambayo katika hiyo tunaishi katika ule ufalme wa mbinguni tukifurahi pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wa milele, Mungu mtakatifu, ninakushukuru, ninakuinua na kulitukuza jina lako takatifu. Asante kwa maana ni tuzo ambayo tunaitamani kuifikia katika ufalme wako wa mbinguni, tuzo ile ya kufikia thawabu ya mwito wako mkuu kupitia Yesu Kristo. Na katika vita hii Bwana ituishio hapa duniani, tukae washindi katika kila jambo ambalo tunalitenda katika jina la Yesu, si kwa uwezo wala nguvu zetu, ni wewe utuwezeshaye. Asante Mungu wa milele, mtakatifu wa takatifu. Amina.